Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Madaktari wanasema watu wasiopungua 100 wameuawa nchini Sudan, huku miili ikiopolewa kutoka mto Nile. Kumbukumbu ya miaka 75 ya majeshi ya kukomboa Ulaya kutoka katika utawala wa Kinazi imefanyika hapa Uingereza. Tutatazama jinsi sherehe za sikukuu ya Eid zinavyosherekewa katika eneo la Afrika Mashariki. Na katika habari za michezo usiku huu, Gianni Infantino apita bila kupingwa na kuingia muhula wa pili kuongoza FIFA hadi mwaka 2023. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jumla ya watu wasiopungua 100 wamekufa katika ghasia za hivi karibuni nchini Sudan. Hayo ni kwa mujibu wa kamati ya madaktari nchini humo. Pia idadi hiyo ni pamoja na miili ya watu 40 iliyopolewa kutoka mto Nile. Kikosi cha jeshi la wanamgambo kinachofahamika kama Rapid Support Forces kinalaumiwa kwa ghasia ambazo zimekuwa zikiendelea. Licha ya video kadhaa ambazo zinaonyesha wanajeshi wa kikosi hicho cha RSF wakifyatua risasi na kuwapiga watu mitaani, kiongozi wa nchi Jenerali Mohamed Hamdan amekanusha madai hayo. Kwa hivi sasa hakuna anayefahamu hatma ya taifa hilo. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Waliojeruhiwa wanaendelea kufika katika hospitali za Khartoum na zilizopo karibu. Madaktari wa upasuaji wanaeleza wamekuwa wakifanya kazi siku nyingi bila kupumzika. Ghasia za hivi karibuni zilitokea wakati vikosi vya usalama viliposhambulia eneo maarufu la maandamano, jambo ambalo walikuwa wamesema hawatalifanya. Nje ya hospitali, vikosi vya usalama vinapita kwa kasi. Katika baadhi ya matukio wanalaumiwa kwa kuwashambulia madaktari, wauguzi na wagonjwa. Madaktari wanadai miili 40 imepatikana ikielea mtoni. Waandamanaji wamekuwa wakiezeka vizuizi barabarani karibu na nyumba zao. Wanasema hii ni kinga yao wenyewe dhidi ya vikosi vya usalama. Lakini huu huenda ukawa ni mwanzo wa vuguvugu jipya la maandamano, sawa na lile ambalo lilimuondoa madarakani Rais Omar al-Bashir. Jenerali huyu mwenye umri wa miaka 44 analaumiwa kwa ghasia dhidi ya waandamanaji. Anakiongoza kikundi cha wanajeshi cha wanamgambo ambacho alikiunda kutokana na kundi la wanamgambo wa Janjaweed waliowashambulia raia Darfur. Hemedti, kama anavyoitwa mara nyingi, anahusishwa kwa uhalifu dhidi ya raia na wala sio watu wake.
ويا جماعة المخطط حنكشف للشعب السوداني
Kundi linalopanga njama halitawafikia watu wa Sudan. Sasa kuanzia hapa tunawaonya raia wote wa Sudan watahadhari kutokana na magari ya bandia mitaani yakiwatisha na kuwashambulia watu.
مكاسي.
Rasmi viongozi wa kijeshi wanasema wako tayari kufikia makubaliano na makundi ya upinzani, lakini ghasia hizi zimefutilia mbali imani iliyokuwepo kati yao. Alex Mureithi, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Uganda inasema watu 100,000 wanaoishi karibu na mlima Elgon mashariki mwa nchi hiyo wanatakiwa kuhama makazi yao haraka baada ya mvua kali kunyesha. Takriban watu 6 wameuawa kwa mafuriko na maporomoko ya udongo katika wilaya ya Bududa baada ya mto Suume kufurika. Waziri wa maafa anasema kuhamisha watu lilikuwa jambo gumu. Kumekuwa na ghadhabu nchini Australia baada ya polisi kuvamia makao makuu ya kituo cha utangazaji cha ABC juu ya tuhuma za kutangaza maelezo nyeti. ABC imesema tukio hili linahusiana na kutangaza taarifa za madai ya utovu wa nidhamu wa wanajeshi wa Australia nchini Afghanistan mwaka 2017. Mkuu wa waandishi wa habari wa kituo hicho ameita hatua hii ni shambulio kali kwa vyombo vya habari. Kundi la kigaidi la Islamic State kwa mara ya kwanza limedai kuwepo nchini Msumbiji, likisema majeshi yake yamehusika kwenye shambulio mashariki mwa nchi hiyo. Ndani ya mwaka mmoja uliopita, mashambulio ya kundi hiki mashariki mwa Msumbiji yamelazimu zaidi ya watu 1,000 kukimbia makazi yao. Lakini hadi sasa hakuna ushirikiano wa wazi wa wanamgambo hao na makundi mengine ya itikadi kali.
Malkia wa Uingereza ameongoza makumbusho ya kuadhimisha mwaka wa 75 wakati majeshi ya Uingereza, Marekani na Kanada yalipotua nchini Ufaransa kuyatimua majeshi ya Kinazi ya Ujerumani. Mamia ya wanajeshi ambao sasa wamo katika umri wa miaka 90 huko wameungana na viongozi wa dunia wa zile nchi zilizopigana katika shughuli ya kihistoria ya pamoja kubwa kabisa ardhini, angani na baharini. Shughuli hiyo imefanyika mjini Portsmouth, kusini mwa England. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kuanzia maelfu hadi mamia, idadi ya maveterani huenda inapungua, lakini fahari wanayoichukua na heshima wanayopewa haififii. Viongozi 16 wa dunia walikuwepo hapa kukumbuka yaliyotendeka na kupongeza tendo la kujitolea mhanga. Wamarekani 2500 walikuwa wafe siku hii ya D-Day, siku ya pili mbaya sana ya hasara kwa Marekani katika vita kuu ya pili ya dunia.
Ewe Mungu, watoto wetu, fahari ya taifa letu, siku hii ilianzisha jitihada kubwa, harakati ya kulinda jamhuri yetu, dini yetu na ustaarabu wetu, na kuachia huru binadamu wanaosumbuka.
There comes the grinding of keels on shingle, and our troops spill ashore across that open stretch menaced by enemy gunfire.
Magari 4,000 ya kutua, ndege 12,000, wanajeshi 156,000.
They was coming out in the
Walitoka nje, walikuwa wamelala.
Eric Carter alitua alfajiri, umri miaka 18, hamjui adui yake mbele na imani yake haitetereki. Siku ya D-Day iliogopesha kiasi gani?
I don't know.
Sijui, wengi wetu tulikuwa vijana wadogo. Ilikuwa kama mchezo kwetu. Siwezi kusema niliogopa sana, kwa sababu utaogopaje wakati hujui jambo gani litatokea?
Wale walionusurika na vitisho vya pwani za Normandy hivi sasa wana umri wa miaka 90. Lakini hii leo wakati wote huo mkubwa ulifunganishwa na kumbukumbu zilizo wazi kabisa.
It is with humility and pleasure, on behalf of the entire country, indeed the whole free world, that I say to you all, thank you.
Pongezi na kumbukumbu. Wakati wa kukumbuka kuwa D-Day ilitegemea sana idadi ya watu, upangaji wa mipango, bahati, hila na ujasiri. Mradi mkubwa wa ukombozi wa kusaidia kukomesha uovu mkubwa wa Kinazi. Chama Omari Matata, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya tutakwenda Lamu nchini Kenya kutazama harakati za wakazi wa eneo hilo kulinda taswira hii wakipambana na ujenzi wa mradi mkubwa wa makaa ya mawe. Matangazo yetu ya radio, kumbuka, unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: watu wasiopungua 100 wamekufa katika ghasia nchini Sudan. Hayo ni kwa mujibu wa kamati ya madaktari nchini humo. Idadi hiyo ni pamoja na miili 40 iliyopolewa kutoka mto Nile. Kikosi cha jeshi la wanamgambo kinalaumiwa kwa ghasia zinazoendelea. Malkia wa Uingereza ameongoza watu wengi mjini Portsmouth, kusini mwa England, katika makumbusho ya kuadhimisha mwaka wa 75 wa D-Day, ambapo majeshi ya Uingereza, Marekani na Canada yalitua nchini Ufaransa na kuyatimua majeshi ya Kinazi ya Ujerumani. Zaidi ya watu 2,000 walioathirika na Ebola wameripotiwa nchini Kongo, theluthi mbili tu zikiwa ni hali mbaya sana. Mashirika ya kutoa misaada yameitisha mabadiliko kwenye mapambano dhidi ya Ebola nchini humo. Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa kusisitiza kwa uelewa wa kuzungumzia kuhusu hofu ya jamii, kukosa uaminifu na wasiwasi ili kuweza kupambana na ugonjwa huu. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Ugonjwa wa Ebola unaua, huangamiza bila huruma. Ndani ya miezi 10 tu watu 2,000 wamepatikana na ugonjwa huu, theluthi mbili wakiwa wamefariki dunia. Licha ya maumivu na vifo, wafanyakazi wa huduma za afya wanasema watu wengi hawaamini kuwepo kwa ugonjwa huu. Na sio tu ukosefu wa elimu unaochangia ongezeko la viwango, hali ya usalama mdogo nchini Kongo pia inachangia.
Every time there is a incident,
Kila mara kunapokuwa na tukio, liwe kubwa au dogo, mengine yanawalenga wahudumu wa kwanza wa Ebola, mengine hayawagusi. Lakini wakati wowote kunapokuwa na suala la kiusalama, inakuwa vigumu kwetu kufikisha huduma kwa jamii. Hatuwezi kutoa chanjo.
Katikati ya mwezi Januari na Mei kumekuwa na matukio 40 ya mashambulio katika vituo vya afya. Siku ya Jumanne, watu waliokuwa na silaha waliwaua watu wasiopungua 15 katika mji wa mashariki mwa Kongo wa Beni.
we have strategies that we know that are working, but again,
Tuna mikakati ambayo tunajua inafanya kazi, lakini kama hatuwezi kutumia zana hizo, hatuwezi kutarajia kutokomezwa kwa ugonjwa huu.
Kwa mamlaka zinazokabiliana na Ebola, changamoto ni nyingi sana. Wanalazimika kukabiliana na ugonjwa, kuwa makini na wapiganaji na taarifa za uzushi. Vita aina tatu vigumu. Si rahisi kupata ushindi. Elizabeth Kazibure, BBC.
Leo ni siku ya mazingira duniani na Umoja wa Mataifa unasisitiza umuhimu wa kulinda na kuimarisha mazingira kwa ajili ya maisha na watu duniani kote. Kulitambua hilo, wanaharakati nchini Kenya wanatumai kusimamisha ujenzi wa mradi mkubwa wa makaa ya mawe. Mradi huo unajengwa karibu na kisiwa cha urithi wa kimataifa cha Lamu. Ikiwa mradi huu utakamilika na kuanza kutumika, inaarifiwa kuwa utaongeza hewa ya ukaa kwa 700% na hivyo kuchangia uchafuzi wa mazingira. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kwa karne nyingi kisiwa cha Lamu hakijabadilika sana, madau yakiambaambaa baharini kuonyesha urithi wake kutoka kwa wafanyabiashara wa Kiarabu. Pako kimya, pamejitenga na kwa sehemu kubwa pameachwa peke yake kwa miongo kadhaa tangu Kenya ipate uhuru. Lakini mtindo wa maisha angalau kwa wavuvi unatishiwa tangu mwani na mazalia baharini yalipoanza kung'olewa na meli za Kichina zikawasili. Wavuvi wanasema maeneo ya mazalia ya samaki na matumbawe yaliharibiwa na mchanga ukachimbwa kwa ajili ya ujenzi. Hili ni eneo la Kona nchini Kenya. Kuna hatua ya kwanza ya mradi mkubwa wa thamani ya dola bilioni 25.5, kiungo cha bandari kubwa ya kisasa, kituo cha mafuta na reli, uwanja wa ndege na mtambo wa kuzalisha umeme wa makaa ya mawe. Hili ndio eneo lililotengwa kwa mtambo mkubwa wa umeme. Wenyeji wanaouita box. Wengi wamehamishwa, baadhi yao bado wamesalia wakisubiri fidia.
Sasa tumeambiwa sisi tutalipwa tuondolewe, tupatiwe pahala ingine, mpaka dakika hatujalipwa. Naona sasa sisi tegemeo letu ni hii ardhi.
Na mjini Lamu kuna wasiwasi kuhusu madhara ya hali ya hewa, bahari na utamaduni pia.
This is Lamu, a World Heritage Site.
Raya na wanaharakati wengine wamekuwa wakipinga maendeleo haya tangu mwanzo, hasa mradi wa makaa ya mawe.
We are wondering why they want to
Tunashangaa kwa nini wanataka kutekeleza mradi huu, kwa sababu tumesaini makubaliano ya Paris. Rais wetu alitia saini, lakini hapa wanataka kutekeleza mradi huu hatari, na sisi tuna wasiwasi kweli.
Paris. Our president signed that, but down here they want to implement this disastrous project, and we are really worried.
Na hiki si kitu cha pekee kwa Kenya. Duniani kote wakati huu kuna mamia ya miradi ya umeme inayotokana na makaa ya mawe ambayo imepangwa au inajengwa licha ya makubaliano mbalimbali ya kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa serikali ya Kenya haikusema chochote, kwani shauri hili limefunguliwa kesi mahakamani. Kama mradi utajengwa, utaongeza kiwango cha hewa ya ukaa mara 7 na hivyo kuvunja ahadi ya kupunguza hewa hiyo, na utakuwa na athari zaidi katika eneo hili la kihistoria. Zawadi Machibya, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, 1-1 fainali za ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA. Kipute kingine ni kesho baada ya timu zote kushinda mechi moja katika ushindi wa mechi 7. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Wydad Casablanca na Esperance Tunis itarudiwa tena. Esperance walitawazwa kuwa washindi kwa mara nyingine katika mazingira ya kutatanisha kabisa baada ya mechi Kukatizwa kutokana na Wydad kukataa kuendelea kucheza, kugomea mchezo huo. Hii ni baada ya bao la Casablanca kusemekana kuwa ni la kuotea. Mtambo wa VAR uliokuwa utumiwe kwenye fainali hiyo huo hapa haukuweza kutatua mzozo huo kwa sababu ya matatizo ya kiufundi kwenye dimba la Stade Olympique de Rades. Ingawa shirikisho la soka barani Afrika halijatoa taarifa rasmi, inasemekana fainali huenda ikarudiwa nchini Afrika Kusini baada ya kombe la mataifa ya Afrika, na hao mabingwa watalazimika kurejesha kombe. Gianni Infantino amechaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho la kandanda duniani kwa muhula wa pili. Raia huyu wa Italia na Uswisi amechaguliwa bila kupingwa na atakaa madarakani hadi mwaka 2023. Infantino aliyemrithi Sepp Blatter mwaka 2016 ameongeza idadi ya timu zitakazoshiriki katika kombe la dunia mwaka 2026 na pia kuleta mapendekezo kadhaa makubwa katika kombe la dunia. Mipango ya kuongeza timu kwenye kombe la dunia la mwaka 2022 ilibadilishwa mwezi uliopita tu. Mwezi Machi, FIFA iliidhinisha mipango ya kuongeza timu hadi 24 kwenye kombe la dunia la vilabu bingwa, licha ya timu kubwa za Ulaya kusema zitasusia michuano hiyo. Naam, katika mfululizo wa fainali za timu za fainali za NBA, Toronto Raptors na Golden State Warriors zinaelekea kwenye ukumbi wa Oracle Arena kwa fainali ya tatu. Toronto Raptors watatarajia kurudi kwenye mchezo baada ya kupoteza kwa vikapu 109 kwa 104 kwenye mechi ya mkondo wa pili. Pengine Raptors wana fursa ya kuwapa wakati mgumu Golden State Warriors kutokana na majeraha ya wachezaji nyota. Warriors katika mechi mbili walizocheza walipata vikapu 109 kwenye kila mchezo. Mchezaji wa Warriors Kevin Durant hataweza kucheza katika mchezo huu wa tatu kutokana na jeraha la msuli wa paja, na mbali na kumkosa Kevin Durant, Warriors pia hawatakuwa na Kevon Looney pamoja na Klay Thompson. Hata hivyo watakuwa na mchezaji mwingine mahiri, huyo hapo namuona Steve Curry. Baada ya mechi ya tatu atabakisha mechi nne kujua nani bingwa msimu huu. Mpaka sasa kama nilivyosema ni 1-1. Kipa mkongwe Gianluigi Buffon ataondoka Paris Saint-Germain mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa mwezi huu. Mkongwe huyu kutoka Italia mwenye umri wa miaka 45 alijiunga na mabingwa wa Ufaransa Julai mwaka jana bila ada yoyote ya uhamisho. Amecheza mechi 25. Buffon aliwahi pia kuichezea Juventus mara 656 katika muda wa miaka 17 alipokuwa mjini Turin. Hapa England, kiungo wa Newcastle United Momo Diame Mohamed ataondoka naye mwishoni mwa mwezi huu mkataba wake utakapomalizika. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal alijiunga na Newcastle mwaka 2016 akitokea Hull City. Amepachika mabao 8 katika mechi 103 alizocheza. Meneja wake Rafael Benitez amesema amekuwa mfanyakazi mwema. Naye mshambuliaji wa Real Madrid James Rodriguez ataondoka Bayern Munich mkataba wake wa mkopo utakapomalizika, na amewaomba mabingwa hao wa Ujerumani kutotumia kipengele cha kumnunua moja kwa moja mchezaji huyu. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Colombia amechezea Bayern kwa misimu miwili na kupachika mabao 15 katika mechi 67. Ameshinda ligi kuu ya Bundesliga mara mbili na vile vile kombe la ligi la Ujerumani. James Rodriguez. Mwisho wa habari za michezo. Katika taarifa nyingine, shule moja ya Derbyshire hapa Uingereza imegundua mbinu moja ya kuwafanya wanafunzi waweze kutulia kutokana na msongo wa mawazo kutokana na masomo. Tai Chi ni mbinu ya zamani ya China iliyotumiwa kujikinga. Mtu huvuta pumzi nyingi na kisha kujituliza kwa namna anavyotumia viungo vyake. Awali fani hii ilitumiwa wakati wa mitihani, lakini sasa mafunzo haya huendelea mwaka mzima. Walimu na vile vile wanafunzi wanasema wameona matokeo yake na ni mazuri. Skola Kisanga anatueleza zaidi.
Tai Chi huwasaidia wanafunzi hao wa shule ya msingi kuweza kupambana na msongo wa mawazo unaotokana na mitihani.
Your tummy should go forwards. And as you breathe out, your tummy will come back.
Wakati mwingine watu wazima hawadhani unaweza kufadhaika, lakini baadhi ya kazi za kuandika wakati mwingine hukufanya kufadhaika sana.
Hukufanya kuhisi umetulia, na sio tu hali ya mitihani, ni katika kila kitu unachokifanya. Iwapo unahisi una wasiwasi, inakusaidia kuwa mtulivu.
Nobody.
Hakuna mtu anayemfundisha mtoto namna ya kuwa mtulivu. Wanapofika shuleni, kile wanachopata ni pita katika hili, jifunze hili, fanya hili, usifanye hili. Ikiwa unaweza kupunguza mapigo ya moyo kwa mazoezi ya kuvuta pumzi, unavyopiga hupungua. Na kama binadamu utaanza kufikiria, na ukianza kufikiria utafanya uamuzi ulio sawa na maamuzi muafaka.
Watu wengi hukasirika kwa urahisi, lakini kwa kuwa Tai Chi inatusaidia, hatukasiriki sana kama ilivyokuwa awali.
Hutumia mbinu hizi za kutulia hata wakati wa masomo mengine pia.
Wakati mwingine huwa tuna nafasi za kupumzika kwa muda mfupi darasani na husema tunaiona kazi hii kuwa ngumu, wacha sote tufanye mazoezi ya kupumua, kutumia nguvu zetu zinazofaa.
If they're teaching them how to do maths and how to do English,
Ikiwa wanawafundisha namna ya kufanya hesabu na Kiingereza, ni vizuri sana kufanya hayo, lakini ikiwa wanawafundisha hayo, ni vema kusema sawa, tunawaongezea kazi, lakini mbinu ya kutulia ndiyo hii. Namna ya kupumzika inafaa kuwa pia ni somo shuleni.
That should be a subject. Step back and you do this, right? Then you push.
Unaweza kuondoka na kile ulichokisoma kuhusiana na Tai Chi na kuweza kujipunguzia msongo wa mawazo.
A compliment for me.
Shukrani yangu ni wanapoanza kupiga miayo, kwani wameanza kutulia.
Starting to calm down.
Naam, na sasa tuangalie sherehe za Eid al-Fitr barani Afrika. Waislamu duniani kote wamekuwa wakisherehekea sikukuu ya Eid baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Huu ni wakati ambapo waumini wa dini ya Kiislamu hutoa shukrani kwa Mungu na kujumuika na wenzao kwa kula na kunywa pamoja. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin kuhusu sherehe za Eid mjini Mogadishu.
Sala ya kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kote mjini Mogadishu, maelfu ya watu wamejumuika pamoja kusherehekea sikukuu ya Eid ul-Fitri. Ni fursa kwa jamaa na marafiki kuwa pamoja. Vitu kama hivi ni burudani tosha kwa watoto na furaha inajidhihirisha kwenye nyuso zao. Ni mazingira mazuri kwao, huku wazazi wakiwatizama kwa makini. Wakati huu hawana hofu ya mashambulio ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab, kundi ambalo limekuwa likifanya mashambulio mjini Mogadishu na Somalia kwa jumla kwa miaka kadhaa.
Tuna furaha sana kusherehekea sikukuu ya Eid leo pamoja na Waislamu wengine duniani kote katika mazingira ya amani nikiwa na watoto wangu.
Eid al-Fitri iliyopita barabara nyingi za mji wa Mogadishu zilifungwa kwa ajili ya usalama, lakini sasa inaonekana usalama umeimarishwa na baadhi ya barabara zimefunguliwa.
Kwa wengi hapa ni siku ya furaha na amani kwao. Nchini Somalia, sherehe za siku tatu za Eid hunoga kutokana kuwa siku zote hizo ni mapumziko rasmi. Wazir Khamsin, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako uliotumia kuhusiana na sherehe za Eid. Kalele Lugembe wa Igunga, asante sana. Unasema kila laheri ndugu zangu Waislamu kote katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Mungu awatangulie. Solomon Jiku wa Nzega anawatakia sikukuu ya Eid al-Fitr Waislamu wote kutoka mataifa mbalimbali duniani. Msherehekee siku hii kwa amani, upendo. Vile vile tunapata ujumbe wa David Wilson wa Geita, anasema anawatakia sikukuu njema Waislamu wote duniani, sherekeeni kwa amani na mwalinde watoto wasifanye vitendo vya kikatili. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka salamu hizi unaweza kuziendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema unaweza kuruka majivu na kukanyaga moto. Tizama, helikopta hii ilikwenda kumwokoa mtu mlimani, lakini machela hiyo ya uokozi ikaanza kuzunguka ghafla bin vu. Hiyo nyekundu hapo ndio ile machela imekwenda kumwokoa. Mwanamama huyu mwenye umri wa zaidi ya miaka 70 alifikishwa hospitali akiwa taabani, lakini kizunguzungu kilimuisha na yuko salama salimini kabisa. Fikiria unaenda kuokolewa, huyu hapa akifikishwa hospitali salama kabisa. Machela nayo ilikwenda ilipata kizunguzungu. Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa tena hewani kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.